Halmashauri ya wilaya Mafia imetoa mafunzo ya ufugaji wa kisasa kwa wafugaji wa kuku wa kienyeji katika ukumbi wa Karatasi Kigamboni, pamoja na kusikiliza changamoto zinazowakabili. Akitoa mafunzo hayo, mkufunzi Josti Kubiru amesema amebaini matumizi mabaya ya chanjo kwa wafugaji, hali ambayo inaweza kusababisha kudumisha mifugo yao, pamoja na kuwataka waliohudhuria kuwa walimu kwa wenzao ili waweze kupata tija katika biashara zao.
Kwa mfano kama ya ndui, lazima upate vitu vitatu. Kuna kasindano kake, kuna kachupa kana maji, kuna kachupa kana kidonge. Hivyo vinachanganywa pamoja, halafu inachomwa kwenye bwawa. Kwenye bwawa hapa kuna kanani kama kautando hapa hivi, ndio unachoma, inatokeza hapa. Ipo siku kama tutaendelea tutaonyeshana, maana hata wewe unaweza kufanya. Lakini chanjo mara nyingi tunafanya ndani ya masaa 2. Tangu nianze kuchanganya ndani ya masaa 2 niwe nimeshamaliza hiyo kazi. Kama ni ya kunywa, ndani ya masaa 2 wawe wameshakunywa maji. Na kama ni mdondo au kideri au Newcastle, kuna aina mbili za chanjo. Kuna ile ya kuweka kwenye maji na kuna ile ya kuweka tone kwenye macho.
Nao baadhi ya wafugaji wameiomba serikali kuwafikishia huduma ya chakula cha mifugo kisiwani hapo kwa bei nafuu, kwani kwa sasa wanatumia gharama kubwa bila kupata mafanikio yoyote.
Ya aliyozungumza mwenyekiti ni jambo la msingi sana kweli, kwa sababu mimi wale wa kwangu nafikiri wanakula chakula cha layers ambacho mfuko kwa sasa shilingi 48,000 Dar es Salaam, lakini Mafia kilo shilingi 2,000. Sasa hizi bei nazo wakati mwingine zina ukakasi kwa hapa ndani, na mwezeshaji wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanauza hizo bidhaa.
Bidhaa ipi?
48,000 kiroba cha kilo 50, wastani wa kilo moja tuseme shilingi 1,000, lakini Mafia inauza shilingi 2,000.
Chakula nashindwa. Maana ndo naambiwa kiroba shilingi 45,000, 60,000, na kuku naambiwa wiki moja amemaliza. Kwa hivyo tunashindwa. Lakini mimi changamoto yangu kubwa kwenye vifaranga hawa kienyeji. Wakishatotolewa, wakimaliza wiki moja, wiki mbili tayari wamepata ugonjwa sijui wa ndui, matezi matezi mwilini. Yaani hao mimi nimemaliza kuku karibia vifaranga 40 nilikuwa nao, nilikuwa sijajua. Wale niliwaweka ndani, lakini kulikuwa na vifaranga nje, mama yao mkorofi, nikavikamata nikavitia ndani. Kumbe wale walishaanza ugonjwa wakawaambukiza wale wakafa wote. Yaani hilo tatizo kwangu halitoki.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.